Ikana makusi ya manananesi tirianda. Rikosi ya manakurariande sibekota na nikayanda. Hakuna Mungu kama wewe anayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Hakuna Mungu kama wewe anayestahili kutukuzwa asubuhi hii leo. Baba, tunaungana na malaika, tunaungana na makerubi, tunaungana na maserafi kuliinua na kulitukuza jina lako katika siku hii nzuri ya leo. Tunakuinua Mungu tukijua ya kwamba peke yako ndiye unayestahili kuinuliwa nasi. Peke yako Baba ndiye unayestahili kuheshimiwa nasi. Yale uliyotenda ni makubwa, ndiyo maana tunakuabudu. Zawadi ya uhai ni zawadi kubwa, ndiyo maana tunakusifu na kushukuru asubuhi hii ya leo. Tunatambua ya kwamba walikuwako wengi wazuri kuliko sisi, lakini ukatuacha sisi, wao wakatangulia. Wengine walikuwa wanakujua zaidi yetu, wengine walikuwa wanakupenda zaidi yetu, lakini umetupendelea Mfalme, sisi umetupa maisha. Tunaishi, tuna afya tulizo nazo, tuna familia tulizo nazo, tuna kazi tulizo nazo. We just wanna say thank you. Asante Baba. Asubuhi hii ya leo Mfalme, tunaungana na viumbe vyote vinavyokuabudu wewe. Asubuhi hii ya leo Mfalme, tunasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu, muumba mbingu na nchi. Yesu ya manageza ya. Hapajawahi kutokea na hapatawahi kutokea hata mmoja anayefanana na wewe kwa nguvu, mamlaka, hekima, upendo, uweza. Hakuna Mfalme. Ndio maana unabaki kuwa Mungu peke yako, mwenye sifa zinazojitegemea. Azuka ya mananisia, mwenye uweza unaojitegemea Mfalme. Watoto wako tunakupenda Mfalme, na tuko madhabahuni pako siku hii ya leo tukiwa na shauku ya kutaka kusikia kutoka kwako. So anza nasi, ruhusu Roho wako Mtakatifu atuhudumie tangu mwanzo hadi mwisho wa ibada hii. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba haya machache nikiamini. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo na apewe sifa sana, mtu wa Mungu. Karibu katika ibada ambayo itaenda kubadilisha asubuhi yako na kufanya kuwa na siku nzuri na njema ambayo Mungu ametupatia nafasi ya kuweza kuishi. Nayezungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Nami nakukaribisha sana ndani ya ibada ya Pambazuko. Maombi yangu ni kwamba asubuhi hii ya leo ikawe ni asubuhi ya pekee sana. Ikawe ni asubuhi ambayo itafanya kitu, na ibada hii ikakuandae kuweza kwenda kwenye majukumu yako na maisha yako kwa ujumla wake. So, niazime masikio yako, niazime moyo wako, niazime nafsi yako, na naomba Roho Mtakatifu akupe kunielewa, kwa maana nitazungumza kwa lugha nyepesi sana yale ambayo ameyaweka ndani ya moyo wangu. So ni wewe tu kusikiliza na kuamini na kuyatendea kazi. Ukifanya hivyo utapata faida kubwa kwa yale ambayo tunakwenda kujifunza. Asubuhi hii ya leo nina mistari mitatu ya Biblia ambayo ningetamani tuende kuisoma ili kujenga msingi wa kile ambacho nimepewa na Baba kwa ajili yako. Mstari wa kwanza ni kutoka pale Waebrania 12:15 ambapo Biblia yangu inasema, angalieni mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Angalieni mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Lakini pia natamani tusome Wakolosai 3:13 ambayo inasema, mvumiliane ninyi kwa ninyi, na kama mtu ana sababu ya kumlalamikia mwenzake, msamehane kama vile Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi fanyeni vivyo hivyo. Natamani pia tusome Waefeso 4:31-32. Ondoweni uchungu wote, ghadhabu, hasira, kelele na matusi, pamoja na kila aina ya uovu. Muwe na huruma mkiwasameheana kama vile Mungu alivyowasamehe ninyi katika Kristo. Amen. Asubuhi hii somo langu ambalo ninakwenda kulifundisha siku hii ya leo nimelipatia jina Ondoa Uchungu Moyoni. Nilipokuwa najaribu kutafakari ya kwamba ni jambo gani ambalo Roho Mtakatifu anahitaji niweze kuzungumza na wewe siku hii, nikajiuliza mengi. Kuna wakati nikafikiri labda Roho Mtakatifu anahitaji nizungumze kuhusiana na pesa na vile ambavyo atakwenda kufungulia milango ya baraka katika siku hii ya leo. Lakini nilipomgeukia na kumuuliza, je, hili ndilo unalotaka nizungumze? Akaniambia hapana. Nikasema basi labda Roho anatamani nifundishe juu ya afya na ulinzi alionao katika afya zetu. Akasema hapana. Nilipomuuliza nipite wapi basi nizungumze juu ya habari za nani? Za Daudi? Akaniambia hapana. Za Daniel? Hapana. Roho, nizungumze habari za Shadrach, Meshach na Abednego, vijana watatu wa Kiyahudi wenye nguvu za imani kwa namna ya tofauti sana, waliomkatalia mfalme kumsujudia, wakisema ya kwamba wanakuamini wewe Mungu utawasaidia, na hata usipowasaidia bado wataendelea kukuamini. Nizungumze juu ya habari hizi Roho? Akasema hapana. Na nilipomuuliza nizungumze nini basi, akaniambia nenda kawaambie watoto wangu waondoe uchungu mioyoni mwao. Na nilipomuuliza uchungu, of all the topic, kuna nini ama kwa nini juu ya habari hizi? Akaniambia very clear ya kwamba wengi hamfanikiwi, hamfikii malengo, hamna afya njema, hamfurahii ndoa, hamfurahii familia, hamfurahii uwepo wa watoto wenu, uwepo wa wazazi wenu, uwepo wa marafiki zenu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mlishawahi kukwazana, kwa namna moja ama nyingine mlishawahi kutendeana mambo ambayo yaliruhusu mioyo yenu yakachipusha shina la uchungu. Na imekuwa ni miaka sasa umetembea na uchungu huo pasipo kujua ni lini utaweza kuutua mzigo huo. So Roho Mtakatifu akasema, watoto wangu wana mizigo, watoto wangu wana uchungu. Ni kweli wanacheka, ukikutana nao barabarani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Unasema oh my goodness, hawa watu wana amani, hawa watu wana furaha. Lakini mwisho wa siku ndani Ukweli wanaojua wao ya kwamba hawana amani ya kweli. Unawakuta ni wanandoa wanatembea wanafurahi nje, lakini ndani wanaungua kwa sababu ya uchungu walionao kwa yale mambo waliotendeana kwa muda mrefu, na kila mmoja yuko pale tu ushahidi, kwa sababu tu kila mmoja anajaribu kutokuwa wa kwanza kutaka kukiuka kiapo. Kuna wengine hawana hamu ya hata kuitwa jina moja la ukoo ama la familia na ndugu zao, kwa sababu kuna kitu kimezaliwa ndani yao. Uchungu ukaingia baada ya magomvi fulani fulani, na kwa sababu undugu hauwezi kuvunjwa, basi tu wanaishi, lakini at the end of the day kuna mizigo ameibeba. Oh, watu hawa wakikutana kwenye vikao wakati mwingine wanaweza kawa wanachekeana, lakini wakigeuka kila mmoja anaongea na mkewe ama mumewe ya kwamba usimuone yule amefanya hivi, usimuone amefanya hivi, hamna kitu pale. Why? Uchungu. Uchungu umewapelekea watu kupata high blood pressure, low blood pressure, kisukari. Uchungu umepelekea watu kufikiria kulikopindukia kiasi kwamba veins kupasuka kwenye ubongo na kumwaga damu, hata kumbukumbu kupotea. Yote ni kwa sababu ya uchungu. Uchungu umewafanya watu wakose usingizi, hata wakitumia dawa. Wanauliza, ni kwa nini silali? Imekuwa ni miaka mirefu mingi sana siwezi kupata usingizi wa masaa matatu. Why? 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 Ukichunguza kwa makini ni kwa sababu kuna mambo yamejaza mioyo yao, yanaumiza utima na nafsi zao. So asubuhi hii ya leo, ndugu yangu, natamani sana nikusihi juu ya habari hizi, ambapo Waebrania Paulo anaongea nao na kuwaambia katika ule mlango 12 mstari wa 15, anasema angalieni msipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipukia na kuwasumbua. So it means to me kwamba shina la uchungu ni ishara ya kwamba umepungukiwa neema ya Mungu. Kubeba huo mzigo ni ishara ya kwamba umepungukiwa neema ya Mungu. So you have to be careful. Kwa maana ukweli ni kwamba hali hiyo haitoisha kama hutoitambua na kuamua kwa dhati kuachana nayo. Anasema kwenye Waefeso, ondoeni uchungu wote, ghadhabu, hasira, kelele na matusi, pamoja na kila aina ya uovu. Muwe na huruma mkiwasameheana kama vile Mungu alivyowasamehe ninyi katika Kristo. Listen, kama vile Mungu alivyowasamehe katika Kristo. Wakati mwingine inabidi tu umsamehe mtu, si kwa sababu anastahili msamaha kibinadamu. Oh, ukiangalia na kila sifa za kuchukiwa, ukiangalia na kila sifa za kumblock katika simu yako, ukiangalia ana kila sifa za kuignore messages zake, lakini kwa kuwa wewe ni Mkristo na kwa kuwa Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako, what you need to do ni kumsamehe mtu yule. Wanawambia ni kweli, ni kweli kikawaida nisinge kusamehe, lakini kwa sababu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yangu, I just have to forgive you. Nitakusamehe tu. Na hii itakupunguzia mengi kuliko kubeba mtu yule. Ondoa uchungu ndani ya nafsi yako. Ondoa hasira. My dear sister, hutofurahia ndoa yako Kama una huo uchungu, utaona wanaume wengine ama wanaume wa wengine ni wazuri kwa sababu tu una uchungu juu ya mme wako. Utamwona mmeo mbaya wakati mwingine, utaanza kumkosoa. Chanzo ni kwa sababu tu una uchungu naye. Sasa unaanza kuona weaknesses zake, unaanza kuona hata sio mzuri kama wa fulani, hata hana pesa kama fulani. Lakini deep down ukiangalia ni kwa sababu tu ya ile hasira ulionayo. Because ni wewe ulikuwa unamsifia the other day kwamba oh my God, you are such a handsome guy. Uchungu utakunyima kuona thamani ya kile ulicho nacho wewe kaka. Oh, I've been in a time whereby unapitia mambo ambayo kimsingi yanakuumiza sana kiasi ya kwamba huoni baraka ama sababu ya wewe kuendelea kuwa pale, ama sababu ya wewe kuendelea kuwa na relationship na mtu yule. Why? Sio kwamba sehemu ile ilikuwa ni mbaya, sio kwamba mtu yule alikuwa ni mbaya kwa maana ya muonekano ama kwa maana ya kuendelea kuhang naye, kuwa naye karibu. Ni kwa sababu ya uchungu. Sasa inakupotezea appetite ya kuendelea kuona uzuri wa mahali pale ama uzuri wa mahusiano yale. Asubuhi hii ya leo, I know you have prayers, but hebu add hii prayer nyingine ya kwamba please Mungu nisaidie niondoe hichi kitu ambacho nimekibeba kwa muda mrefu. Asubuhi hii ya leo, hebu tukubaliane ya kwamba hatutoruhusu shetani aendelee kututesa kwa sababu ya hii shida ya kubeba mambo yaliyotuumiza. Mwishowe ikazaa pakanga, ikazaa uchungu ambao imekuwa ni ngumu kutoa. Na this is what you need to know. Uchungu ni mlango mzuri sana wa shetani kuingiza mambo yake mengine. Shetani huwa ana uwezo wa kuingia kwenye maisha yako kama hujamfungulia milango fulani fulani. And among the best milango ambayo ana uwezo wa kuitumia ni pamoja na huo uchungu. Ndio maana haiishii wewe kukasirika tu. As soon as ukasirika, magonjwa yanaingia ndani yake. As soon as wewe ukasirika, divorce inaingia ndani yake. Mmegombana na mume wako, mmegombana na mke wako, haiishii hapo tu. Kwa sababu mmebeba jambo lile mwezi wa kwanza, miaka miwili, miaka mitano, miaka 10. Unaona, bwana tuachanege tu bwana. Mimi siwezi kuendelea kubeba hii kitu moyoni mwangu. No wonder divorce rate inapanda zaidi. Sasa hivi huendi tena kwenu nyumbani. You used to go kwenda kuwasalimia kila mwezi wa 12 au kila mwezi wa 6 na 12, lakini kwa sababu ya uchungu huoni sababu tena. Wazazi hawana amani kwa watoto, watoto hawana amani. Shetani sasa amepata mpenyo. Before that mlikuwa mnaongea malengo ya familia, mlikuwa mna mipango fulani fulani, mlikuwa na ndoto kama couples, ndoto kama brothers and sisters. Ndoto mlizokuwa nazo zilikuwa ni kubwa sana kiasi cha kumtisha shetani. So alipopata mpenyo wa kuingia, ameamua kufanya mambo yenu yote ni kana kwamba ni sifuri mnaanza. Why? Ni kwa sababu ya ile hasira ambayo ilizaa uchungu ambao umekataa kuuacha ndani ya moyo wako. Nakutia moyo ndugu yangu ya kwamba it is true. It is absolutely true. Yule mtu uliyembeba amekukosea. This is one thing that I need you to know, kwamba I acknowledge ya kwamba ni kweli najua umekosewa. Whether it's someone you love, whether it's your business partner, whether it's a group of people, true, wamekukwaza na kweli hukuexpect ya kwamba watakutendea yale waliyokutendea. Ni kweli imekuumiza, najua, najua, najua. So I'm not saying this, I'm not saying wachane na mambo ya kubeba moyoni jambo hilo, uchungu huo, kwa sababu sielewi the feeling ulionayo. No, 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 no. Naelewa. Naelewa. So that's one thing. Lakini yafaa nini kuendelea kuteseka? Yafaa nini kuendelea kubeba mzigo huo? Yafaa nini kulia kila siku usiku? Unakosa usingizi kwa sababu ya mambo yaliyotokea miaka 5 iliyopita na umeshindwa ku move on. Yafaa nini kupoteza your future, kufa mapema kwa sababu tu ya uchungu ambao umeubeba muda mrefu? Yafaa nini ndugu yangu? Yafaa nini kushindwa kuendelea kwenye maisha kwa sababu ya vitu ambavyo umevibeba? Inawezekana kabisa maombi yako yanashindwa kujibiwa kwa sababu kuna mambo umeyabeba, na Mungu anapenda kwanza kabla ya kubariki umemalizana na hayo mambo. Kama Kristo alivyotusamehe, unapaswa na wewe ujifunze kuwa mtu wa kutoa msamaha. Anasema kwenye Wakolosai, mvumiliane ninyi kwa nini, kama mtu ana sababu ya kulalamikia mwenzake, msameheane kama vile ambavyo Bwana alivyowasamehe ninyi. Kama vile ambavyo Bwana amewasamehe. Kama vile ambavyo Bwana amewasamehe. Inawezekana kabisa. Inawezekana. The next miracle in your life, muujiza unaokuja katika maisha yako hivi karibuni, utatokana na wewe kusamehe na kuachilia ule uchungu ulionao, ili Mungu apate kuingiza ile baraka. Inawezekana kabisa umeomba kazi kwa muda mrefu na hujapata, ni kwa sababu ya mzigo ulioubeba katika kazi iliyopita. Yule bosi alinifanyia hivi, mimi sikupenda, sikupenda kabisa. Alinyanyasa kijinsia mathalan. Yaani sijamsamehe, ndio maana niliacha kazi na sijamsamehe kabisa. Mungu atamlipa. Mwaka wa kwanza unapita huna kazi, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa tano. Kwa nini usimwachilie yule bosi? Ni kweli alikunyanyasa, ni kweli alikushushia heshima. Kwa nini usimwachilie ili Mungu afungue mlango mwingine wa wewe kufanikiwa kupata kazi nyingine? Inawezekana leo na maombi yako, Mungu nisaidie nipate mtaji wa biashara, lakini moyoni mwako umembeba business partner wako mliozulumiana biashara huko nyuma. Unamwomba Mungu kuhusu mtaji, lakini ukimaliza tu maombi, mnapopiga story na watu wengine kuhusiana na biashara, unasema usiamini watu kwa kweli. Binadamu wanaweza kukushangaza sana. Nilifanya biashara fulani na mtu fulani akakimbia na hela yangu yote, sijamsamehe yule jamaa. Mungu tu atamlipa. Unafunga mlango wa wewe kupokea muujiza ule ambao umekuwa ukimwomba Mungu kila siku wa mtaji. Si Mungu anaweza kufanya lolote, anaweza kukupatia jibu la chochote unachokihitaji, lakini moyo wako uko safi enough kwa yeye kuachilia baraka ile? Akikuangalia haoni kasoro yoyote itakayomzuia yeye kukujibu hayo maombi.
Akikuangalia moyo wako na maisha yako yanastahili kweli kupokea lile gari, kweli kuishi yale maisha mazuri unayomuomba, kweli kukupatia ule mtaji wa biashara, kweli kukupatia ile relationship nzuri ambayo sasa hivi unamuomba. Cause inawezekana unamuomba Mungu kwa ajili ya mume au mke, lakini ni mwaka wa 6 sasa hujamsamehe mpenzi ambaye mliachana naye. Why? Why? Please ndugu yangu, ondoa hiyo roho ya uchungu. Ondoa huo uchungu moyoni. Ni kweli umeumizwa, lakini yatosha kubeba hayo mambo moyoni mwako. Unajizibia neema yako, unajizibia baraka yako. Ondoa ndugu yangu, ondoa. Ni kweli wamekukwaza, wasamehe. Ni kweli alikuumiza sana, msamehe. I know, I know, I know. I know it's hard, but what can you do? Can you change the past? Hauwezi. Sasa what can you do? Inawezekana mtu huyu amekosea na amekosea tena na tena na tena na anaendelea kukosea. What can you change? Utakufa na pressure ndugu yangu. Life is too short for you to carry somebody in your heart. Life is too short to continue to carry that pain. Just let it go. Achilia. Una watoto wanahitaji malezi yako, utakufa mapema kabla hujawalea. Achilia. Una business zinahitaji kusimamiwa na wewe, zitaisha mapema. Utashindwa kuzisimamia biashara zile kama ukiondoka mapema. Please achilia. Please, please, please. Dunia hii hata hujasafiri ndugu yangu, hujaenda China, hujaenda US, hujaenda UK vacation, utakufa mapema kwa sababu ya high blood pressure na low blood pressure, kwa sababu tu umemcarry somebody moyoni mwako ambaye labda hata yeye hana time na wewe, wala hana time ya kufikiria kwamba anakukwaza. Kwa nini ufe kwa pressure? Kwa nini ukubali shetani akutendee hivi? Please ndugu yangu, please, you are bigger than that. Na zaidi ya yote, you have a bigger God more than hicho kitu kilichokuumiza. Tafadhali, hebu achilia. You can do it. Achilia, unaweza. Samehe, samehe. Roho Mtakatifu ananiambia saa hii ya kwamba ukisamehe ataweza kukusikiliza kwenye mambo yako mengine. Kwa maana kila alipojaribu kutaka kusikiliza alikuwa anaona hilo linakufunga. So samehe please. Samehe, samehe, samehe. Msamehe mmeo. Msamehe mmeo, msamehe. Pamoja na makosa yake, usisahau ya kwamba amekupatia watoto wazuri. Basi kumbuka hilo tu. Msamehe. Msamehe mkeo. Pamoja na makosa yake bado anaendelea kuhudumia. Kumbuka hayo basi. Msamehe. Msamehe mzazi wako. Msamehe watoto wako. Please. Ondoa huo uchungu ndugu yangu. Ondoa huo uchungu ndugu yangu. Ondoa huo uchungu unakuzibia mafanikio, unakuzibia neema, unakutesa. Please. Ondoa huo uchungu. You can do it. I know my sister. Nimekuambia na nakwambia tena. Sio kwamba sijui yule jamaa amekukwaza sana, lakini yafaa nini kuteseka muda wote? Yafaa nini? Usiruhusu shetani akaendelea kukutesa kwenye hilo. Wewe unajua you are better Katika vitu vyote vingine uko sawa, ni hilo tu la maumivu moyoni. Tafadhali hebu samehe na uendelee na maisha yako kwa amani. The same to you brother, the same to you wewe mama na wewe baba, samehe. Huo ndo Ukristo, huko ndo kumcha Mungu. Because huwezi kusema unamcha Mungu na unashindwa kusamehe wengine. Please samehe. Okay? Tunaidiana hivyo. Haya, tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishie mahali pa juu, sifa na shukrani zina wewe Mungu wetu. Asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako Mfalme. Asante kutupatia nafasi nyingine ya kuweza kujifunza kutoka kwako. Na zaidi ya asante kwa sababu ya somo zuri ambalo umetupatia siku hii ya leo. Roho Mtakatifu, tusaidie kuliishi somo hili. Tusaidie kuliishi somo hili. Ni gumu kibinadamu kulielewa na kuliishi. Tusaidie wewe ili tuweze kuachilia mizigo na uchungu tuliobeba kwa miaka. Somo hili lisipite tu, tuliishi kwa kuwasamehe wale wote waliotukosea, wale wote ambao tuliapa ya kwamba hatutowasamehe kamwe kwa jinsi walivyotuumiza. Kwa kuwa tumejua inawezekana kabisa uchungu huo ndio unaoziba neema zetu, ndio unaotuletea magonjwa, ndio unatufanya tukose usingizi, ndio unatufanya tukose kufurahia maisha. Na kuomba Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uondoe uchungu ule sasa. Ninaenda kinyume na roho zote za uchungu kwa kila mmoja anayenisikiliza sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Kinyume na maumivu ya moyo kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa, ewe nafsi, pata amani, pata amani, pata amani, pata amani. Tangu sasa, shusha huo mzigo in the mighty name of Jesus Christ. Najua shetani umeshikilia hapo. Najua shetani umetumia huo kama mlango wa kumtesa mama huyu, wa kumtesa baba huyu, wa kumtesa dada huyu na kaka huyu. Kwa jina la Yesu Kristo, na ushusha mzigo huo kwenye moyo wake. Tangu sasa anakwenda kuachilia. Ndio rikaya bazuka na nisia. Tangu sasa, tangu sasa, nafsi, ewe nafsi, na kuamuru sawa na unavyoisikia sauti hii, tii ninachokuambia. Achilia, achilia, achilia mzigo ule kwa jina la Yesu. Akawe na amani huyu, akawe na furaha tena, arejeshewe amani tena. Sikia, ninasikia Roho Mtakatifu ananiambia kuna mama anashusha mzigo sasa moyoni mwake. Ndio, ni wewe. Shusha huo mzigo. Yes, ni wewe. Ndio, kuna kijana ambaye ulikuwa umebeba hasira kwa miaka mingi sana kuhusiana na wazazi wako kwa yale waliyokutendea tangu utoto. Hata wewe pia, ndio, Roho Mtakatifu anasema amekuona. Ukiachilia, maisha yako yatakwenda kuwa transformed kwa namna ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuamini. Tunasema asante. Asante kwa wema wako. Asante kutuhudumia kwa ibada hii. Tunapoenda kwenye kazi zetu, Mfalme, nenda na sisi. Tunapoenda kwenye biashara zetu, nenda na sisi. Nenda Mfalme, utuongoze. Kawalete wateja wa kutosha katika milango ya biashara zetu, watakaonunua bidhaa zetu na watakaopokea services zetu kwa jina la Yesu Kristo. Milango ikafunguke tangu sasa, ikafunguke milango ya neema. Wanaotafuta kazi wakapate kazi, wanaotafuta mitaji ya biashara wanaenda kuomba mikopo kwenye banks mbalimbali wakawe approved leo, in the mighty name of Jesus Christ. Wanaotafuta school fees za watoto wao Bwana wakazipate, kwa maana tunakaribia mwisho wa mwaka sasa, wamalizie madeni walionayo na kupata school fees za mwaka unaofuata. In the mighty name of Jesus Christ, wapate hawa. Mfalme wabarikiwe kwa utukufu wa jina lako. Yote wanaoyapanga yakapate kutimia kwa utukufu wa jina lako. Ninaenda kinyume na ajali, ninaenda kinyume na magonjwa, ninaenda kinyume na nguvu zote za giza, ninaenda kinyume na mapepo Subiani, Maimuna, Sharifu, Makata, Atumane, kwa jina la Yesu Kristo. Mmeshindwa. Marine spirit, mmeshindwa in the mighty name of Jesus Christ. Kila ulozi, kila uchawi, kila maneno maovu yaliyosemwa juu yao ninayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Rika ya bazuka na ndizi gidiande, mwenye magonjwa ya aina yoyote pia apate afya. Ikawe afya kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa, magonjwa kwa majina yenu, kansa, HIV, vimbe mbalimbali, mmeshindwa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya tumbo, maumivu ya tumbo. Kuna mtu mmoja anasumbuliwa na tumbo upande wa kushoto. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, kama ni wewe, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mwingine paji la uso linakusumbua sana kwa kuumwa kichwa, kwa jina la Yesu. Hapa kwenye paji la uso kichwa kinauma muda mrefu, na hii shida ni zaidi ya miaka 2 umekuwa nayo. Ninasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pata uponyaji, pokea. Rika se anananadosi anda. Bwana akukumbuke, Bwana akusaidie, Bwana akuonekanie, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme kwa sababu unakwenda kutenda zaidi ya vile ambavyo tumeomba. Asante Mfalme kwa sababu siku ya leo inakwenda kuwa siku ya tofauti sana kwetu sote. Asante kwa neno ambalo limetransform maisha yetu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, amen. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Asante kwa kuweza kuungana na mimi tangu mwanzo hadi mwisho wa ibada hii. Na kwa sababu tunakaribia kufika ukingoni, ikiwa una ushuhuda wa kile ambacho kimetokea siku hii ya leo, ikiwa Bwana amesema na wewe kupitia neno na unatamani kutestify, ikiwa Bwana amegusa maisha yako moja kwa moja kupitia maombi tuliyomaliza dakika chache zilizopita, na unatamani kushuhudia, una uwezo wa kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0760602255, 0760602255. Kama uko nje ya Tanzania, usisahau kuanza na jumlisha 255. Hii ni kwa ajili ya shuhuda. Kama Mungu amezungumza na wewe, meseji hii ilikuwa ni ya kwako, na au umeweza kuexperience nguvu za Mungu katika area tofauti tofauti za maisha yako leo hii, Mungu akubariki sana. Lakini ikiwa utasema neno hili ni la kwangu, ibada hii nimeipokea ni ya kwangu, inanihusu kabisa, imenihudumia, na unatamani kutoa sadaka yako ya shukrani ama kujiambatanisha na hili ambayo tumeliombea na kulikemea la uchungu ndani ya mioyo yetu, kwamba Mungu asaidie, afanye kitu katika moyo wako, aondoe hiyo shida kama alivyokwisha kufanya, aipoteze kabisa ndani ya maisha yako. Unasema, mimi mchungaji, umenigusa, nataka nitoe sadaka siku hii ya leo. Unaweza kufanya hivyo pia kupitia namba hiyo hiyo ya 0760602255, 55. Hiyo ni namba ya M-Pesa, Vodacom M-Pesa, 0760602255. Jina litakuja Gadiel Mpungu. Jina hilo hilo unaweza kulipata katika mitandao yote ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na kwingine kokote. Nenda kule ni follow pia na usubscribe ili uweze kujifunza mengi mazuri ambayo Mungu amekuwa akinitumia kusema na wewe. Mungu akubariki sana. Ikawe ni siku njema kwako, na kutamkia neema na kutamkia baraka kwa huyu Mungu wa Israel, Mungu wa Isaka na Yakobo ninayemtumikia, Mungu aliyeniita kwa majina ili niifanye kazi yake. Huyu Mungu akubariki, akusaidie, maisha yako ayabadilishe, familia yako aibadilishe, biashara yako aibadilishe na kuifanya kuwa bora zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Leo ikawe siku ya neema kwako. Umebarikiwa sana. Tukutane tena kesho kwa utukufu wa jina lake Yesu Kristo. Amen.